Gera gera wayo. Leo ni Wise Wednesday, nazungumzia Woman Crush Wednesday. Kama kawaida, tuna story mobu za kukusogezea popote pia ambako unaisikilizia na ama unasikilizia mchongo wa kwetu. Hii ni Relisha Online TV, bonyeza kengele kwa ajili ya kupokea notification, lakini bonyeza maandishi mekundu kwa maana ya kwamba kusubscribe channel yetu. Anytime utakuwa unapokea story zote ambazo ni konki na ni zamana zaidi kutokea Bongo na nje ya Bongo pia. Mimi naitwa Kevin Novat, kama kawaida niite Mr 47 King. Inakuwa fresh zaidi, inakuwa ni bonge moja ya sign na inakuwa haina tatizo pia. Karibu sana kwenye stories za Bongo, na leo nakusogezea kuhusiana na mchongo mzima wa WASAFI Festival. Imekuwa ni time ndefu sana iko promoted, lakini 24 November 2018 inaenda ku happen pale Mtwara, and of course bonge moja la show inaenda ku happen na kuchukua nafasi pia. Hii iko hivi, wameposti Wasafi wenyewe TV, au sio eh? Wenye TV yao akaandika la mgambo likilia ujue kuna jambo, and of course mambo ni fire. Yeah, jambo ni moja tu, WASAFI Festival 2018 na ngua ndani yani, au sio eh? Tagi msanii mkubwa ambaye unahisi anatakiwa kujaza nafasi iliyoachwa wazi kwenye listi konki ya kwenda kupandisha bendera ya mapinduzi ya burudani pale Mtwara na Ngwanda. Sijaona washindi watatu wa mwanzo watapata zawadi ya tiketi ya bure, usafiri na malazi ili kwenda mkoani Mtwara kushuhudia WASAFI Festival 2018 viwanja vya Nangwanda. Kwenye stage ya Mtwara tarehe 24 watatikiswa, watakaotikisa stage ni wasanii konki hawa pa wanadondoka, na kwenye listi mimi nakutajia kama kawizo. Ametajwa mtu mwenyewe Konki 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 Master Dudubaya mnyama mkali, au sio eh? Ibra Nation, Chin Bees, Official, Khadija Kopa, Country Boy Wiz, Moni wa Central Zone, Obit Makavel, Young Killer Msodoki, Nikki Mbishi, Stereo Singa Singa, and of course mnyama mkali, yeah, Prince Dully Sykes mwenyewe kwenye Bongo Flava yake, legend mwenyewe, One the Incredible mnyama, Navy Kenzo ametajwa, Harmonize, Mbosso, Lava Lava, Queen Darling, Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz kutokea WCB. Wako proud na wako sponsored na Peps kutokea Tanzania, Resolution Insurance Tanzania, lakini pia Super 5 wenyewe pia wamesupport, lakini pia mchongo mzima kutokea pia kwa Diamond Karanga, WCB, Wasafi wenyewe wamesimamia mchongo mzima na issue nyingine kaa hizo, wako sponsored na mchongo mzima wamesimama hivyo. Wanakuambia mchezo usichezee, alafu unamalizia na ile kabisa ni bonge moja la burudani la dondoka 24 November 2018, ambako moja kati ya burudani ambazo zinasubiriwa kwa hamu ni hiyo tarehe, and of course matamasha yameingiliana kuhusiana na siku hiyo ambayo wenyewe kuna sehemu nyingine itakuwa inafanyika show na wenyewe siku hiyo na Ngwanda kinaamka Dar es Salaam, wenzao watakuwa wanafanya na wenyewe watakuwa wanafanya hiyo bonge moja ya burudani na mapinduzi ya burudani. Pia ikumbukwe kwamba mtu mzima Diamond alikuwa Dubai kwenye show na amerudi Bongo of course kwa ajili ya kujiandaa na hiyo show, na yuko ready tayari kwa ajili ya kuweza kuperform siku hiyo, na issue inakuwa ni mchongo mzima pia. Mimi nikwambie na Ngwanda na wai mapema kwa ajili ya kuletea updates za nguvu kupitia Relisha Online TV. Subscribe channel yetu, bonyeza kengele na of course utakuwa unapokea taarifa zote popote pale ambako unakuwa unapatikana. Gera gera wayo. Hey, check na mimi ni Instagram at Kevin Nova, then uniambie what is popping, what is going on. Mchezo usichezee ndo kabisa yani. Hii ni Relisha Online, mchezo usichezee, eh? Mchezo na wenyewe. Wow. We live, we love man. Bonge moja la mashup kutoka kwa washikaji zetu kitaani. Subscribe wa nguvu nini, nyie ndo wanangu wa nguvu. You are my very very foreign papa person pia kutokea leo ni Wise Wednesday, W au sio, Woman Crush Wednesday, and of course ina happen Bongo na nje ya Bongo pia nikwambie we get wayo. Kwenye hii hapa Khadija Kopa, mimi naweza nikamtaja kama Woman Crush Wednesday wangu mimi kwenye hii list iliyotajwa, lakini pia wako wengine, mi Khadija Kopa, we nani? We tusubiri show 24. Leo ni tarehe 21 tu, zimebaki siku tatu tu tunahesabu. Kesho, kesho kutwa, hiyo kesho inayokuja tarehe 24 show inafanyika. One of the best ni mchezo usichezewe kabisa yani.